Lakini maisha ya kiroho ni muhimu zaidi, kwa sababu maisha ya kimwili mwisho wake miaka 150, miaka 120, miaka 190 na kadhalika. Leo kama tutaulizana hapa ndani, nani ana umri wa miaka 100? Naamini hayupo. Yaani hapa ndani kama tutaulizana nani umri wake ametimiza miaka 100, nadhani hayupo. Mimi jana nimetimiza miaka 55 katika kuishi duniani, lakini sina uhakika wa kumaliza miaka 55 tena. Hata ingekuwa sijamuomba Mungu kufa na miaka 63, nilikuwa sina uhakika wa kutimiza miaka 55 mingine nikawa na 110. Pia namuomba Mungu aniepushe na umri huo, sije nikakufuru bure huko mbele. Nataka niwaambie maisha ya dunia ni mafupi na ni machache. Akhera ndiyo mahali penye maisha yenye kubakia. Kwa hiyo maisha ya kispiritual ndiyo bora zaidi kuyafanyia kazi kuliko maisha ya kidunia. Lakini pia huwezi kuipata akhera kama hujaitengeneza dunia yako. Akhera njema ni ile inayojengwa na dunia hasana. Maisha yakiwa magumu katika dunia, akhera nayo ni ngumu pia. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake sahihi kabisa, ufakiri ni nusu ya ukafiri. Ni ngumu sana kuwa na maisha magumu alafu ukamcha Mungu. Kukufuru ukiwa na maisha magumu ni rahisi zaidi kuliko kukufuru ukiwa na maisha mazuri. Kwa hiyo huwezi kuitengeneza akhera pia kama hujaitengeneza dunia yako. Na ndiyo maana waja wema wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Ewe Mola wetu, tupe sisi hii dunia yenye kheri, hii dunia iliyo njema, na ututengenezee akhera yenye kheri, akhera iliyo njema, na utuepushe na adhabu ya moto. Dua hii kila Muislamu anatakiwa kuiomba mara kwa mara, kwa sababu ndiyo msingi wa maisha bora fil dunya wal akhirah. Kama usipotumia nafasi yako kuitafuta dunia yako kwa kuitengeneza akhera yako, basi utakuwa umepata hasara. Umepata hasara kubwa, kwa sababu akhera inatengenezwa pia na dunia. Sasa leo nilitaka nizungumzie namna ya kuitengeneza dunia yetu kidogo. Imamu amenifilisi kidogo, amenipa wakati mgumu. Nilitaka nizungumzie Suratul Fatiha na mabadiliko ya maisha yako, siri iliyojificha katika Suratul Fatiha. Nataka nikukumbusheni kitu ndugu zangu Waislamu. Najua wengi mnajua, lakini kuna wale ambao wameghafilika. Ziko vitu ndani ya Qur'ani na ziko ibada ndani ya Uislamu, thamani yake ni kubwa kuliko zingine, japo zote ni ibada. Na kuna ibada ukizifanya ukaribu wako na Mwenyezi Mungu unaongezeka zaidi, na ziko ibada ukizifanya mafanikio yako yanakuwa karibu zaidi, japo zingine hazitajwi sana, zingine hazijulikani sana. Sasa nilitamani sana kukigusa kipengele hiki kwa sababu dunia ya leo watu wengi tunahangaika na ugumu wa maisha. Yaani ukikutana na mtu yoyote, ukisalimiana naye, ukimwambia vipi hali, jibu litakuwa vyuma vimekaza, hali ni ngumu, uchumi mgumu. Yaani mtu ataonesha hali ya uchumi si nzuri. Kila mtu analia maisha, matajiri wanalia maisha, maskini wanalia maisha, mafukara wanalia maisha, hakuna anayesema maisha mazuri. Lakini kweli ni kweli kwamba matajiri na maskini wote maisha magumu? Jibu hapana. Kuna wenye nafuu na wenye hali ngumu zaidi. Sasa ili kundi la wenye hali ngumu zaidi ndio lina wakati mgumu zaidi, na hawa ndio wanahitaji msaada zaidi. Vipi wanaweza kuwa na maisha angalau ya nafuu?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezigawa riziki katika mafungu mane. Japokuwa wako wajinga wanasema riziki ziko mafungu saba. Riziki ziko mafungu mangapi? Manne tu. Hakuna zaidi ya hayo. Wanachuoni wamethibitisha kwa tafiti za kitaalamu za elimu ya kumjua Mungu, riziki ziko mafungu mangapi? Manne tu, sio saba bwana. Hayo saba mengine matatu atatafutia walipoyatoa. Kundi la kwanza la riziki ni watu wenye riziki ndogo wanayoipata kwa ugumu. Hilo ndo kundi la kwanza. Kuna watu wana riziki ndogo alafu Mungu kawaandikia waipate kwa ugumu. Huyo mtu ana hali ngumu sana huyo. Huyo ndio yule ambaye natoa mfano wa watu wawili. Anaamka asubuhi anatafuta mahali kibarua cha zege kilipo. Hiyo zege ataibeba au saidia fundi, analipwa 10,000. Na hiyo 10,000 hapewi mpaka amalize kujenga saa 12, saa 1 jioni. Anapewa 10,000. Kwanza kasurubika. 10,000 hiyo inamhitaji apate nauli ya kurudia nyumbani. 10,000 hiyo inamhitaji nauli ya kurudi tena kwenye zege na saidia jenga. 10,000 hiyo ndio ataiacha watoto wapate riski. 10,000 hiyo ndio itafanya nauli ya watoto kuwapelekea shule. 10,000 hiyo hiyo moja. Sijui mnanielewa ndugu zangu? Na jioni bosi anaweza kuchelewa kulipa. Akasema mnyapala, sijui msimamizi wa saiti chelewa kuja, malipo mnapewa kesho. Just imagine, umetakiwa kupata 10,000 jioni, watoto wale, anayelipa hiyo pesa ya zege kachelewa kuja kazini. Mnasubiri tena kesho muunganishiwe mbili. Huyu ndio anaishi maisha, ana kipato kidogo na anakipata kwa shida. Kundi la pili ni wale wanaopata riski ndogo lakini wanaipata kwa uwepesi. Riski yake ndogo inamtosha kula tu, lakini yeye kidogo mwepesi. Ana watu ambao kila asubuhi wanafikiria yule mzee atakula nini, yule jamaa atakula nini. Basi ikifika saa 4 kwenye kiswaswadu chake checheche kuna 5,000, kala huyo. Sijui nimeeleweka sawa sawa? Au anao watu ambao akiona hali si shwari, akifika akimwambia bwana leo hali si shwari, ataingia ndani atampa kilo ya unga, ataingia ndani atampa robo ya maharage, ataingia ndani atampa 500 akanunue chumvi na mafuta, atapata ugali atakula. Kala alichokipata, hakula alichokitaka, lakini kala tena kwa urahisi. Hakubeba zege, hakunyanyua tofali, hakupata wakati mgumu, lakini riziki yake ipo na Mungu kamwandikia hivyo. Kila kukicha anamtafutia mtu wa kumletea riziki kwa njia anayejua Mwenyezi Mungu. Hili kundi la pili. Kundi la tatu la riziki ni wale wana riziki nyingi lakini ngumu, yaani wanaipata kwa ugumu. Kweli riziki yao nyingi, lakini wallahi wanaipata kwa ugumu. Yaani ule ubize wake mpaka watoto hawamkumbuki. Yaani mwaka mzima hajapata fursa ya kukaa na wanawe, siku anazolala na mkewe zinahesabika. Mara kamsukosuko wa gari, mara litakupata ajali, mara litakupotelea angani. Yaani yeye kila kukicha ana jambo linalomshughulisha katika kutafuta riziki, lakini kile anachokipata anakula anachotaka, anaishi anavyotaka, ila anadhiki ya muda. Yani akifanya maskhara kwa riziki inavyomuendesha, adhuhuri haswali, alasiri haswali, magharibi haswali, akijitahidi sana ucha Mungu, sala ya isha anakuwa kaa kiota cha ndege, hapa kasali adhuhuri, pale kasali isha, pale kasali magharibi, pale kasali alasiri, anamalizia isha. Ukimuuliza sabize sana nimezikusanya. Jamani, hata huko kukusanya swala ndo kuko hivyo. Nini kinampelekea haya? Anapata riziki nyepesi, lakini Mungu kamtihani muda, yuko bize kupita maelezo. Ndio haya tuliokuwa tukifundishwa na imamu na khatibu wetu, namna ya kuutumia wakati. Hilo ni kundi la tatu la riziki.
Kundi la nne la riziki ni wale wanaopata riziki nyingi, riziki ya wasa, alafu kwa uwepesi. Huendi kazini asubuhi, huna sababu ya kuwa bize. Yaani wewe mambo yote unayaona kwenye kompyuta. Ukiamka kwenye simu, miamala yote ya ofisi ishaingia, watu ishasimamia. Yaani wewe jioni unapiga hesabu, unashusha tu krrr, milioni 400. Yaani wewe asubuhi, jioni unashusha tu kwenye kompyuta, leo 400, leo 250, leo imeingia 900, bilioni 1, matumizi milioni 400, bilioni milioni 600 imekwenda kwenye account fixed, haina shida. Wako watu wanaishi hivyo. Au leo milioni 50, leo milioni 10, uko nyumbani, supermarket inafanya kazi, magari yamezunguka, hauna stresi. Hata kipuri kikiharibika hawakufuati wewe kukuambia gari imeharibika tunataka spare. Wako watu wanamaliza juu kwa juu. Yaani gari yako inaanguka, hujui imeanguka, wamekuondolea stresi. Yaani gari wewe unaiona kwenye mtandao, kumbe kuna gari yangu ilianguka Mbeya. Ukiuliza mbia mzee, tushai sokoti, tushai kokota, ishatengenezwa hiyo gari, saizi anayo dereva fulani. Ni kweli yule dereva alishakufa, tushalipa hata familia yake. Wako watu wanaishi maisha hayo, na hiyo ndiyo riziki ya nne, na hiyo ndiyo riziki nne katika makundi manne watu wanavyoyapata. Sasa Mungu katutihani kitu kimoja. Hili kundi hili na la kwanza ndio wengi zaidi duniani kuliko kundi la tatu na la nne. Hawa makundi mawili ya chini haya ndio wengi zaidi duniani.